Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Tunaposema Yesu ni Mungu, inahitaji mtu anayezungumza lugha hii ya rohoni kuelewa inamaanisha nini. Yesu ni Mungu ni Kiswahili cha kawaida kabisa, lakini kuna watu huwa wanagombana, wanalia. Nakumbuka siku moja tulikwenda kuhubiri mahali fulani huku kusini huku. Sasa mhubiri wetu akasimama pale kijijini akasema Yesu ni Mungu. Halo. Ulitokea ugomvi. Wazee wakaandamana, wakamfuata yule mchungaji mwenyeji kwenye ile kanisa, mwenyeji wetu, akaitwa na mwenyekiti wa serikali ya kijiji na baraza. Wakamwambia, bwana, usiporekebisha hiyo kauli zenu hapa kanisa lako litatolewa, litafutwa hapa, tutaondoa usajili. Kwa nini mnasema Yesu ni Mungu? Si mnakufuru? Mungu mmoja tu. Nyinyi mnaletaje Mungu wa pili? Hiyo ni lugha ya rohoni. Na hata ukisema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ndio mwachanganya kabisa. Yaani hao Wakristo jamani wana akili gani? Eti wanasema kuna Mungu wa kwanza anaitwa Mungu Baba, afu kuna Mungu wa pili, afu kuna, kwa hiyo wana miungu mitatu. Mungu sio mmoja. Ule utatu mtakatifu wanaoweza kuuelewa ni watu wa rohoni. Ndio wanaweza wakaelewa mtu akisema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hawa wote ni wamoja. Anayeweza kuelewa hiyo ni mtu aliyeko rohoni. Ambaye hayuko rohoni mtagombana. Mtagombana. Kwa sasa nyinyi mnamwabudu Mungu gani katika hiyo miungu mitatu? Ukiwaambia hii sio miungu mitatu, unaona sasa, mnaona sasa mnachanganyikiwa. Hizo lugha za rohoni. Tunaposema Yesu ni Mungu, ili uelewe hilo somo lazima uwe rohoni. Wale ndugu zetu kule wakatufuata wakamwambia mchungaji, bwana, mtangue kauli kama mnataka ili kanisa liendelee kubaki. So mchungaji akaja anatubembeleza jioni sasa, jamani, najua hata neno la Mungu linasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Hawa watu wanataka kuandamana, wameshasema kesho wanashika mawe na nini, hapa watavunja vunja vyombo, hawa jamaa wanaga mchezo na nini na nini. Kwa hiyo wanasema tunakufuru. Kwa hiyo sisi twende nao taratibu. Madam sisi wenyewe tunajua tunachokiamini, tunajua tunachokielewa, twende nao taratibu. Kwa hiyo anajaribu kumbembeleza mwinjilisti akipanda kesho atengue ile kauli kwamba Yesu sio Mungu, alafu pia asiendelee kutumia hilo neno. Sasa tukasema, sikiliza mchungaji, wewe tuachie nafasi, ikifika kesho kile ambacho Mungu atakachosema, Mungu akisema tutangue, tutatangua. Mungu akisema tuendelee bila kusema Yesu ni Mungu, tutaendelea. Akasema yeye, lakini kama mnavyojua Mungu wetu ni wa utaratibu, hata akiambiwa hivi anaelewa. Kwa hiyo sasa tunapozungumza hapa sio tena kesho muende kwa hiyo tukubaliane kabisa kwamba jamani tumekubaliana, tukaambia sawa, kama tulivyosema sisi tutaenda pale, Mungu atakachoruhusu, akiruhusu tuseme sio Mungu tutasema, akiruhusu tunyamaze kimya, tusitaje Mungu ni nani, tutanani. Tukamtuliza. Alafu tukamwambia wewe tujui, ngoja tukuonyeshe sasa action. Kwa hiyo alivyoondoka yeye mwenyeji wetu, tukakubaliana sisi wana timu kwamba ni hivi, kuanzia mwimbishaji. Yaani kesho ukipanda jukwani hamna Bwana asifiwe. Siku yote ya kesho hakutakuwa na neno Bwana asifiwe. Yaani ukisimama tu unapiga mara saba, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Ukishuka anakipanda mwingine kabla hajaimbisha wimbo anapiga saba zingine, Yesu ni Mungu. Alafu akija mhubiri ndo anamalizia kabisa hata akitaka 10 na ngapi. Na tukamwambia ukihubiri baada ya kusema Bwana asifiwe unasema Yesu ni Mungu. Basi kesho yake tulilikoroga. Maana pale kijijini palikuwa hapatoshi. Na tukamwambia mchungaji, hakuna atakayeshika jiwe. Hakuna atakayeshika jiwe.
Na hata wakishika, ole wao atakayeshika. Nakwambia tulisema Yesu ni Mungu, na tukasema hatuwezi kusema ukweli ambao hatuufahamu. Tunasema ukweli ambao tunaufahamu, na ukweli tunaofahamu, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Watu wakasirike, watu wajichinje chinje, watu wajinyonge, ukweli utabaki kuwa ukweli. Yesu ni Mungu. Tuliendelea na Injili. Hapa na kuonyesha jinsi ambavyo lugha ya rohoni ilivyo ngumu kwa mtu ambaye sio wa rohoni, na hata vita yake ataipigana katika namna ya mwili, kwa sababu yeye yuko mwilini, ya rohoni hayaoni. Na jambo la sita, Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna watu wanabishana mpaka leo hii, mpaka kesho. Sasa mbona nyinyi wa Kristo mnajicontradict, mnajichanganya? Hapa mmetoka kusema Yesu ni Mungu. Alafu tena mara ghafla mmegeuka eti tena Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa mbona anakuwaje Mungu alafu tena anakuwa mwana wa Mungu? Kuelewa hiyo lazima uwe rohoni. Ukikaa kule nje kwenye mabao na madrafti, halafu unajaribu kutafsiri mbona Yesu ni mwana wa Mungu, na hoja yao wanakuambia mnakufuru. Kwa sababu mkisema Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ana mke. Mungu ana mke. Nyie mbona mnakufuru wa Kristo? Hamna hofu, hamna muogope Mungu. Hamuogopi Mungu mpaka mnasema Mungu ana mke. Sasa mnaposema Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu amemtoa wapi huyo mtoto bila mke? Kwa hiyo Mungu ana mke. Wanakutolea macho hivi kwa sababu wewe unaongea lugha nyingine na wao wanaongea lugha nyingine. Waambie ukitaka kunielewa ingia huko. Hapo ukitaka kuelewa anayozungumza. Unajua kuna mabishano mengine, ndio maana Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, jiepushe na mabishano ya kipuuzi. Kule mtaani wanaweza wakakuletea mabishano, mabishano, mabishano ambayo hayana maana yote. Na mtabishana mpaka kesho. Kwa sababu wale wewe unachokielewa wale hawakielewi, wanaongea lugha nyingine. Sasa ukitaka waelewe, waambie mkitaka muelewe hili somo vizuri, ingieni huku ndani. Ukishaingia huku ndani ya Yesu, hii lugha ndo utaielewa. Lakini hapa tukiwa huku, ukiwa huku nje, hata nikikuelewesha vipi huwezi kuelewa. Rudi huku, njoo huku. Na jambo la saba, aliye nje ya ufalme huchanganyikiwa akisikia maneno kama haya pasipokuwa na ufafanuzi wa kiroho. Aliye nje kule akisikia maneno haya anachanganyikiwa pasipo ufafanuzi wa rohoni. Ezekiel sura ya 12 mstari wa 2. Ezekiel 12:2, maandiko yanasema, mwanadamu, unakaa katika nyumba iliyoasi ambayo wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii. Macho wanayo ila hayaoni. Kuna aina ya vipofu fulani, sijui kama mmewahi kuwaona. Kuna tofauti za vipofu. Kuna vipofu wengine ambao macho yameziba kabisa, hayaoni. Yaani physically unaona kabisa umlango wenyewe umeziba. Lakini kuna aina ya vipofu ambao macho yao ya nje haya yenyewe hayajaziba, yanafunguka kabisa hivi yanaona, ila hayana ile mishipa ya ndani ambayo ndio inaleta mawasiliano mpaka mtu anaona. Ile mishipa ndo hamna. Kwa hiyo unaweza kukuta anaangalia mpaka ukasema huyu mtu anaona kabisa huyu.
Siku moja kulikuwa na dada mmoja alidondosha simu. Sasa kuna kibaka mmoja akaiona, akaenda akawahi akaiokota. Sasa alipoiokota kugeuka hivi, kulikuwa na mtu amesimama. Na akajua akashaniona. Yaani asingekuwa huyo, simu ilikuwa inaondoka nayo. Kwa hiyo kujionyesha kwamba yeye sio mwizi, na kwa sababu tayari kashaonekana na shahidi, akamuita yule dada, akamwambia, dada, simu yako hii umedondosha. Yaani kwa uungwana, kwa sababu tayari kashaonekana. Halafu yule dada akashukuru kweli. Sasa wakati anashukuru, mara akawa anatoka mtu aliyekuwa amemwacha hapa, ameenda dukani, anarudi anamshika mkono anampitia, kumbe ni kipofu, haoni. Yaani ukimwangalia hivi macho yanafunguka kabisa hivi, yako macho, ila haoni. Kwa hiyo kuna mtu kamsimamisha hapa, kaingia dukani, yeye kasimama anamsubiri. Sasa alivyosimama kasimama anaangalia hivi. Sasa yule alipokuwa anaokota ile simu, alipoinua macho hivi, akagongana naye macho, akaona kashaniona. Sasa wakati ameshamkabidhi yule dada simu, mara anatokea yule anayemuongoza, anamshika mkono, ndo anamuona kumbe ana fimbo, ndo anaenda hivi. Jamaa, aya! Yaani nimekosa simu hivi hivi. Ndio hao Yesu anasema, neno linasema kuna watu wana macho ila hayaoni. Kuna watu wana masikio. Sasa sio macho kama yule kipofu nayezungumza. Ni haya mambo ya rohoni sasa. Hawaoni ingawa macho wanayo, wana masikio, masikio hayasikii ingawa masikio wanayo, wana midomo, midomo haisemi ingawa midomo wanayo, kwa sababu mambo ya rohoni yanasemwa kwa lugha za rohoni. Amen. Jambo la pili, hapa tunazungumzia mambo yaliyomtofautisha Yesu na wengine, na leo tunazungumzia jambo la tatu. Yesu alisema mambo ambayo wengine hawakuweza kusema wala kuelewa. Lugha za rohoni. Namba 2, Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Kwenye mabano pale andika lugha ya picha. Kwenye mabano pale andika lugha ya picha. Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Sasa hapa ndo maana watu huwa wanachanganyikiwa, kwa sababu sasa mara mmesema Yesu ni Mungu, mara mmesema Yesu ni mwana wa Mungu, sasa tena mnampeleka kwa wanyama. Sasa tena mara Yesu ameshageuka sio tena Mungu, ameshageuka tena sio mwana wa Mungu, sasa kashakuwa simba. Hizi lugha za rohoni. Mtu mmoja aliposikia Yesu ni simba wa Yuda, kumbe sio nani mwana wa Mungu, mimi najua mwana wa Mungu, kumbe simba tena. Ni lugha. Lugha za rohoni zinazungumzwa na watu wa rohoni. Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Sasa tunaposema simba wa kabila wa Yuda, kwa nini Yesu anaitwa simba wa kabila ya Yuda? Kwa nini Yesu anafananishwa na simba? Kwa nini Biblia inamuita Yesu ni simba? Ndio maana nimekuwekea pale lugha ya picha.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.